Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka ni moja kati ya majina ambayo kwa sasa yanatajwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na usajili wa kujiunga katika kikosi cha Wanajangwani. Fahamike Chama tumemshuhudia ni moja kati ya wachezaji ambao waliweza kuonyesha kiwango safi katika msimu wa ligi kuu uliopita, yaani 2019 2020, kumpelekea kiungo huyo wa Kizambia kutwaa tuzo ya mchezaji bora na kiungo bora wa ligi kuu Tanzania bara. Baada ya kufanya vizuri, kulikuwa na tetesi kwamba huenda mchezaji Chama angejiunga na kikosi cha Yanga katika dirisha kubwa la usajili, lakini ishu hiyo haikufanikiwa. Sasa tunaona timu ya soka ya Yanga wameweza kurudisha mbio za kutaka kumchukua mchezaji anayefahamika kwa jina la Chama na wameweza kutenga kiasi cha shilingi milioni 300 za Kitanzania kwa mchezaji Chama ili kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya Chama, kwa sababu ukiwa na Chama lolote linaweza kupatokea uwanjani, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri na ni game changer. Tukiongelea game changer, ni mchezaji ambaye anaweza kubadilisha mchezo. Kama mchezo ulikuwa mgumu, basi kwa Chama huenda akaurahisisha na kupata matokeo kwa timu. Tunamshuhudia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ndiye injini inayosaidia Simba kupata matokeo kwa sasa. Lakini ukiachana issue hiyo, tumemshuhudia moja kati ya viongozi wa kikosi cha Yanga Hassan Bumbuli, bila kumsahau Anthony Lugazu, wote wameanza kuiposti jezi ya Chama ya namba 17 katika akaunti zao za Instagram, wakimaanisha kwamba Chama katika dirisha la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa, dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12, basi Chama atavaa uzi wa njano. Lakini kwa upande mwingine tunaona Chama ameweza kuongea kwake kuhusiana na ishu hiyo, bila kumsahau bosi Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba, naye pia ameweza kutoa maneno. Ngoja tuanze na bosi Mohamed Dewji. Mohamed Dewji kwa upande wake amefunguka na kusema kwamba Simba ni timu kubwa na kila mchezaji anahitaji kucheza katika timu hiyo. Ukiachana hiyo basi, bosi Mohamed Dewji ameweza kufunguka na kusema kwamba kwa upande wa Simba hawana mpango wa kumuuza mchezaji yoyote, kwa sababu Simba ni timu ambayo inajijenga. Simba ni timu ambayo inataka kufanya vizuri katika mashindano makubwa ya klabu bingwa Afrika, na lengo la klabu ni kufika mbali, kwa sababu malengo ya mwekezaji Mohamed Dewji ni kuishuhudia kikosi cha Simba kinatwaa ubingwa wa Afrika, yani klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo hawana mpango wa kuwauza wachezaji wazuri. Kumbukwe kuna ofa nono ilishawahi kutoka katika nchi ya Ubelgiji kwa upande wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Kuna timu iliandaa dola za Kimarekani zaidi ya 10,000 kuhakikisha kwamba wanamchukua mchezaji Miquissone, lakini kwa upande wa mwekezaji Mohamed Dewji aliweza kukataa ofa hiyo. Kwa sasa unavyoambiwa, mwekezaji huyo pia ameweza kukataa na kusema kwamba kwa upande wa Chama hatauzwa. Lakini ukiachana issue ya mwekezaji Mohamed Dewji, kwa upande wa Chama mwenyewe ameweza kufunguka siku ya jana kupitia vyombo vya habari na kusema kwamba yeye amepokea ofa nono kutoka kwa Yanga shilingi milioni 300 za Kitanzania, lakini ofa hiyo kwa upande wake, yani amesema kwamba ni ofa kubwa na mchezaji yoyote anacheza kwa sababu ya hela, lakini yeye akitokea akijiunga na klabu ya Yanga basi ataonekana sio mchezaji mwenye nidhamu, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wakimsapoti katika kikosi cha Simba akiwa anafanya vizuri, basi walikuwa naye pindi alipokuwa akipitia kipindi kigumu, basi wachezaji na wadau wengi wa Simba walikuwa wapo naye. Lakini kwa upande mwingine ameweza kusema kuna baadhi ya viongozi nao ni wa karibu kwa upande wake na walikuwa naye kipindi chote kile ambacho Chama alikuwa akicheza katika kikosi cha Simba, na amesisitiza na kusema kwamba kama ikitokea ataondoka Simba basi ataenda klabu nyingine na sio Yanga, na amesema asilimia za kusaini katika kikosi cha Simba ni asilimia 80 na 20 ni za timu nyingine, huenda labda timu kubwa kama Al Ahly, Zamalek, Raja Casablanca zikahitaji huduma ya Chama. Kwa hiyo asilimia hizo nyingine ndizo ameziachia timu hizo na sio Yanga. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga, Chama ameweza kumaliza na mwekezaji Mohamed Dewji. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, ingekuwa wewe ni Chama alafu unaona donge nono kama hilo milioni 300 linakutaka usaini la, kwa sababu kuna tetesi kwamba Simba wamemwandalia milioni 180 za kusaini mkataba mpya na za Yanga ni milioni 300. Wewe ungechagua kwenye fedha ama ungechagua wapi furaha yako ilipo? Kwa sababu Chama amesema anafurahia maisha ya Simba, na Simba ni timu ambayo ina upendo mkubwa sana. Kwa hiyo tuambie, ingekuwa wewe ungefurahia kubaki kwenye hela ama ungeamua kwenda kwenye hela ama ungeamua kubaki sehemu ambayo kuna upendo na kuenjoy soka? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.